Kwa majina naitwa Joshua Ivan Joel, mimi ni bwana shamba, afisa mauzo kutoka kampuni ya mbolea ya OCP. Ni kweli kwamba imeibuka taharuki kwamba mbolea za kupandia ni kama zimeadimika. Ni kweli zimeadimika, lakini kwa sisi OCP tumejipanga, tuko vizuri kwenye masuala ya upatikanaji wa mbolea za kupandia. Kwa sasa kwa mkoa wa Njombe tuna almost tani inaelekea 2500 ambayo tuna tani 1100 kama 1200 ipo katika godown letu la Makambako. Lakini pia kuna mbolea yetu ambayo ipo kwenye godown la Mzee Mtewele inapatikana kama almost 5600 na kitu. Lakini kwa mawakala pia, unajua mbolea pia tunahesabia pia ile ambayo stock ipo kwa mawakala. Mawakala wana almost more than tani 1000 ya mbolea. Mbolea ambazo zilizopo ni mbolea za kupandia aina ya TSP. Unajua taharuki kubwa ile imeibuka ni kutokana na upatikanaji wa mbolea aina ya DAP. DAP mkulima kwa sababu alikuwa ameshaikariri kama ndo mbolea ya kupandia, akiikosa sokoni anasema mbolea hakuna, kitu ambacho sio sahihi sana. Mbolea za kupandia zipo, lakini ni mbadala. Mbolea mbadala ambayo iliyopo ni TSP. TSP ni mbolea ambayo unaweza ukaipandia, lakini kwa style ambayo unaweza ukaitumia ikafanya kazi kama inavyofanya DAP.
Na nini kimetokea mbolea pendwa ambayo wakulima walikuwa wanaitaka imeadimika sokoni?
Aha. DAP kwenye soko la dunia tu kiujumla ni kwamba imeadimika kutokana na kwanza, kuna virutubisho vinaitwa nitrogen ambayo inapatikana kwenye mbolea ya kupandia aina ya DAP. Nitrogen ni kirutubisho ambacho kinahitajika sana wakati mmea ukishaota. Aha. Kwa hiyo pale mwanzoni ukiitumia kama mbolea ya kupandia, kile kirutubisho kinabadilika na kinaungana na maji, kinatengeneza kitu kinaitwa nitric acid. Nitric acid inaenda kutengeneza acidity kwenye soil, udongo unaharibika. Kwa hiyo ni jambo la kidunia kupunguza matumizi makubwa kwenye mbolea za kupandia kirutubisho cha aina cha nitrogen. Kwa hiyo hii kitaendelea kuonekana hivyo uhaba wa design hiyo, na mbolea zitazidi kubadilika zikiwa na kiwango kidogo cha nitrogen. Kwa hiyo sisi TSP tumeileta ni mbolea ambayo ina kiwango kidogo sana, chini ya 10 cha nitrogen. Kwanza ile nitrogen muda mwingine inasababisha kuungua au kuunguza kwa mbegu. Ile mbegu wakulima wengi wanapandaga mbolea bila mbolea kwa sababu wanaamini kwamba inaenda kuunguza. Na ni kweli inaunguza, kitu kinachokiunguza ni hiyo kirutubisho inaitwa nitrogen. Kwa hiyo sasa sisi hiyo TSP tuliyoileta ni mbolea ambayo unaweza ukachanganya kabisa na mbegu kama mbolea ya kupandia ikafanya vizuri bila kuunguza, lakini mmea unavyoota pale ndani ya wiki mbili unaweza kuweka zile mbolea zako kwa kukuzia. Unaweza kuuliza hilo swali au niongee tu? Okay. Ukiangalia pia kiuchumi cha kwa mkulima, kuna wale wakulima ambao wanalima viazi wanaenda hadi mifuko mitatu ya mbolea ya DAP. DAP kwa sasa hivi inapatikana kwa almost kwa 75,000 kwa ruzuku ya serikali kwa mkulima. Kwa hiyo ukisema 75,000 ni kama 225,000 hivi unaweza ukatumia kwa ekari moja kwa kutumia hizo mbolea mifuko mitatu. Lakini ukitumia TSP ukachanganya na mbolea aina ya keni, kwamba labda TSP 2 na keni moja, unaweza ukazipata hizo mbolea TSP unaipata kwa 69,000. Ukipata mara mifuko yako miwili na 54,000 ya keni unapata 192,000. Kwa hiyo una save almost 33,000. Kwa hiyo bado unaweza ukasave cost au gharama ya uzalishaji mkulima ukitumia TSP zaidi ya DAP, na bado ukapata kipato kile kile au zaidi hata kile ulichokuwa unakipata. Asante.
Wakati dunia ikipunguza matumizi ya nitrojeni kama vizuri, unafanya nini kutoa elimu hii ya kubadilisha mbolea?
Ndio. Asante. Ziko njia nyingi ambazo tunazitumia kwa ajili ya kusaidia wakulima waweze kubadilika. Na ndio maana unakumbuka tulikuwa tuna mbolea ya NADP lakini baadaye tukaleta NPS. Wote tunajaribu kumtoa mkulima kutoka kwenye mawazo aliyokuwa nayo mpaka kuendelea. Tunachokifanya sisi kwanza tunafanya utafiti kwa kutumia taasisi za serikali ambayo ni TARI. Mbolea inafanywa majaribio, ikishapita tukapata protocol nzuri ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya matumizi ya mkulima, ndipo tunaingia sasa sokoni kuanza kuiuza. Katika kuiuza tunatumia promotions tulizonazo, local radios tulizonazo katika maeneo, tunafanya mashamba darasa, tunapita kwenye vipindi vya redioni, tunapita kwa wakulima kwa kupitia vile vikao vya kijiji na nini. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu kwa design hiyo, lakini pia kuongea na mawakala moja kwa moja, kufanya vikao.
Wenzangu kukiri kwamba tuna changamoto kubwa ya mbolea za Ndio Itracom tunaita fomiotesha. Tumekuwa na changamoto hii kwa almost kwa sasa karibia mwezi mzima. Na kwa mkoa wa Njombe specifically ni kama wiki moja wiki mbili ndio tumekuwa na stock out ya mbolea za kupandia kwa wilaya zote za mkoa wa Njombe. Tatizo hili ni tatizo kama tulivyoeleza awali kwamba ni tatizo la kidunia. Kiwanda cha Itracom kinatumia DAP kama malighafi ambayo inatumika kuzalishia fomiotesha. Tunatumia DAP, tunachanganya na material mengi, malighafi zingine, tunapata fomiotesha. Kwa hiyo baada ya kutokea uhaba katika soko la dunia hizi mbolea za DAP, ndio na sisi tukakumbwa na hilo tatizo. Bahati nzuri wakati uhaba unatokea kwenye soko la dunia, uhaba wa DAP, sisi bado tulikuwa tuna stock kidogo ya material ya kuzalishia mbolea. Kwa hiyo tuliendelea na uzalishaji mpaka ilipofika mwishoni mwa mwezi wa 8 tulikuwa bado tunazalisha na magodauni yetu yalikuwa na mbolea, lakini bahati mbaya mpaka sasa kutokana na uhaba sasa wa mbolea zote za kupandia, na sisi tumejikuta ile tuliyokuwa nayo moja kwa moja inaisha sokoni. Hatua mbalimbali zimechukuliwa ili kupambana na tatizo hili, ikiwepo ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatafuta wasambazaji au suppliers wengine wa raw material ambao ni DAP tunayoitumia kwenye uzalishaji wa mbolea zetu za kupandia katika sehemu mbalimbali, katika masoko mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tumepata supplier kutoka South Africa ambaye ni kwa kipindi hiki cha mpito ambacho tunasubiri ili soko la dunia likae sawa, katika hali ya kupambana na hizi changamoto za mbolea za kupandia, tumeagiza raw material kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo South Africa kwa kipindi hichi, na yameshafika kiwandani material hayo. Kwa hiyo mpaka ifikapo tarehe 10 mpaka tarehe 15 mbolea za kupandia ambazo ni fomiotesha tayari zitakuwa zimeshazalishwa na tayari zitakuwa zimeshafika maeneo mbalimbali. 15 mbolea za kupandia zitakuwepo na usambazaji ikiwemo sisi Itracom na wasambazaji ile official distributors ambao tunawatumia ambao ni Umenyeni, kampuni ya Umenyeni na Mr. Mhema ndio official distributors wa Itracom. Wapo wilaya zote na vijiji vyote. Kwa hiyo tunawahakikishia wakulima kwamba mbolea za kupandia zitakuwepo kwa wingi na zitafika kwa wakati kama tulivyoahidi.
Ule uhalisia hauzingatiwi, na pamoja na uhalisia kwamba mahitaji kwa mwaka huo ni kiasi gani, lakini tunapaswa kuainisha mahitaji kulingana na aina ya zao na msimu wa kilimo. Hiyo itatupa picha halisi hata kuweka mazingira wezeshi ya mbolea kupatikana katika kipindi ambacho kinahitajika. Inawezekana mbolea zikawepo, lakini zinahitajika kipindi gani ni jambo la msingi sana kuzingatia ili kuhakikisha kwamba tunawezesha wakulima kuzalisha kwa tija. Na sasa tunapoelekea kwenye kilimo biashara, ni lazima tuzingatie kwamba mahitaji ya pembejeo yanazingatiwa na upatikanaji unafanyika kwa wakati ili kuhakikisha kwamba wakulima wanaandaa shamba kwa wakati, wanalima kwa wakati, lakini wanatumia mbolea na kiasi kinachotakiwa kwa nia ya kuongeza uzalishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hili tutalifanyia kazi pamoja na hatua hizi ambazo zitachukuliwa kwa sasa, lakini pamoja na hayo tuna haja kuainisha kalenda ya kilimo kwa kila aina ya zao katika maeneo husika ili kuhakikisha kwamba tunaratibu upatikanaji wa pembejeo hizo husika kwa wakati, wakulima wetu wasikwame. Katika hili ni kweli tumeona kuna changamoto. Mheshimiwa.
Makete, piki ya kununua mbolea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni mwezi wa 7, Agosti, Septemba na mwanzoni sana mwa mwezi wa Oktoba. Sababu kwa analima viazi kwa sehemu kubwa. Na wengi wanaanza kupanda mwezi wa 8, wa 9. Wengine wanapanda wa 10. Kwa hiyo kwa miezi hii,
Mbolea ikija mwezi wa 10 unaathirika Makete?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nafikiri labda isivuke tarehe 15 walau.
Ikivuka tarehe 15
Kunakuwa na changamoto kidogo kwenye upande wa viazi.
changamoto kidogo, changamoto sana.
Kutakuwa na changamoto kubwa maana maeneo mengi ya ukanda wa viazi
Wewe unazalisha tani ngapi za viazi Makete?
kwa msimu uliopita tumezalisha tani 396,000.
Matumizi ya mbolea wakati wa msimu wa viazi ni tani ngapi?
Msimu wa viazi tunatumia mbolea tani 5,000.
5,000.
5,000.
Nani kule kwako?